Dunia inayotamani sana kusikia sauti ya Mungu, ni wachache wanaoinuka kwa ujasiri, uwazi, mamlaka na nguvu kama huyu. Nyayo zake zimeacha siri kubwa za ufalme wa Mungu na kuufunua duniani kote. Asubuhi ya leo ninakukaribisha mwana wa Mungu tuweze kuanza safari hii ya kuufunua urithi wa kinabii wa mmoja wa viongozi wa kiroho mashuhuri sio tu Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, Afrika bali na duniani kote. Karibu katika kipindi hiki cha Yaliyojiri Ndani ya Wiki. Na hii sio kumbukumbu tu ya historia, bali huu ni ufunuo. Kitu ambacho haukifahamu mwana wa Mungu, ambayo Yaliyojiri makala tunakuletea kwako, ni kwamba mtu huyu alitoka wapi? Alisoma wapi? Alijifunza nini? Alipokeaje maono haya ambayo leo hii anayaishi? Jina langu ni Mary Kopwe. Karibu katika kipindi hiki cha Yaliyojiri Ndani ya Wiki, kipindi ambacho hukujia kila siku ya Jumanne saa 12 hadi 12:30 alfajiri katika televisheni yako ya Sonship Spirit, jicho la Mungu duniani kote. Usiondoke hapo ulipo, kwani kuna mengi ambayo Roho Mtakatifu amekuandalia. Karibu.
Nataka nikusimulie hadithi. Anasema Mbayuwayu unamjua? Sasa namjua sana. Anasema basi Mbayuwayu alikuwa na rafiki yake, sio wa kweli, tunamuita Ng'ong'ona, yule ndege anayetoboa miti yule. Kong'ota sio? Unajua tuna tabu kidogo, unaanza kufikiri Kikwere alafu hata Kiswahili. Sasa wakati mwingine unachanganya neno la Kikwere unadhani la Kiswahili pia. Makamu hapa yeye Mswahili fasaha amesema anaitwa Kong'ota. Mimi ningebaki na Ng'ong'ona. Sasa siku moja Mbayuwayu anamuuliza rafiki yake Kong'ota, mwenzangu, wewe unafanyaje mpaka unatoboa miti? Na kwamba ukiugonga mti hata mtu aliyeko kilomita 5 anasikia. Kwa maana sisi tulipokuwa wadogo tuna manati, unasikia sauti, sema wewe umeona wewe. Akasema, oh, nitakufundisha. Sasa nakufundisha rafiki yangu, katafute jiwe gumu kweli kweli, halafu ruka juu sana, uje moja kwa moja kwa spidi, unagonga pale mara ya kwanza mdomo wako pale, unagonga mara ya pili, unagonga mara ya tatu. Ukitoka pale, sio tu kwamba utaweza kutoboa mti, na jiwe utaweza kulitoboa. Mbayuwayu yule akaenda akatafuta jiwe, akaliona, akaruka juu kweli, akaja kwa spidi. Alipokaribia pale akasema, akili za kuambiwa changanya na zako.
Timu ya Yaliyojiri makala tumesikia ya kuambiwa. Sasa tumechanganya na zetu kama ushauri wa mstaafu rais wa awamu ya 4 ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Leo katika makala Yaliyojiri tumekuletea historia na maisha ya mtumishi wa Mungu, Mheshimiwa Balozi, mtu maarufu wa ufalme wa Mungu Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika na duniani kote, Balozi GeordavieTV wa Taifa la Mungu la Ngurumo ya Upako, Arusha, Tanzania.
Maendeleo ya nchi hii yanatakiwa kuwa na watu walio huru katika akili zao. Hakuna mtu katika nchi hii mwenye ruhusa ya kutumia majini, mapepo kuwatesa watu wengine.
Case closed.
Najua unamjua, najua ulishawahi kumsikia, najua uliwahi kumsoma.
Leo ninakukaribisha mtazamaji wangu wa luninga yako ya Sonship Spirit, jicho la Mungu duniani kote, katika safari hii nzuri ya historia ya balozi wa ufalme wa Mungu, GeorDavie. Kwayo wema na fadhili za Mungu ameifanya kalamu yangu ya uandishi niweze kuandika habari za wafalme na sauti yangu ili niweze kusimulia masimulizi ya matukio makubwa ya wafalme kwa vizazi vyote. Hii kwangu ni heshima, tena heshima kubwa kuzaliwa na kuishi katika kizazi hiki chenye neema ya Mungu ambayo imefunua watu wakuu duniani. Katu na abadani sitaki vizazi vijavyo vije viilaumu kalamu yangu ama sauti yangu kwa sababu sikuitumia mikono yangu au sauti yangu kubeba na kueleza maisha ya mwana na mfalme, mrithi wa ufalme, balozi wa ufalme wa Mungu hapa duniani, GeorDavie. Sitaki kuingia lawamani kama vile ambavyo mwanamalenga mmoja aliwahi kusema, sifo baada ya kifo, babu alinambia, kama unapenda sifo basi usiogope kifo. Tunuku la walolala sifo, uzimani katu sifo, subiri kifo usifiwe. Katu katu ninakataa. Katiba ya ufalme wa Mungu inatuambia Mungu ni Mungu wa watu walio hai. Nami natumia kalamu yangu na sauti yangu GeorDavie kukupa maua yako na historia yako kuingia katika makavazi ya vizazi hata vizazi. Historia yako ni urithi, historia yako ni elimu, historia yako ni bidhaa kwa vizazi na vizazi. Maana hunenwa kila mfalme ana makavazi yake, ama ukiwa mfalme lazima ujue kuhifadhi nyaraka. Karibuni watazamaji wa luninga ya Sonship Spirit katika makavazi ya mtumishi wa Mungu na balozi GeorDavie, na mimi msimulizi wako wa historia hii, Mary Raphael Kopwe. Ndiyo, kila mfalme lazima ajue kuhifadhi nyaraka. Hakika, GeorDavie ulijua kuwa mali bila daftari hupotea bila habari. Ulijua kuwa neno la mfalme hudumu vizazi kwa vizazi. Ndiyo, ulijua kuwa neno la mfalme ni kwa ajili ya vizazi na vizazi, yaani urithi udumuo kwa vizazi hata vizazi. Kongole mfalme na balozi wa ufalme wa Mungu duniani kwa kulipa neno la Mungu kipaumbele na kulipanda mioyoni mwako. Leo hii unalipanda mioyoni mwa mamilioni ya wana wa Mungu duniani kote.
Na kutamkia kufurahia kazi yako, na kutamkia kufurahia afya yako, na kutamkia kufurahia uchumi wako, na kutamkia kufurahia masomo yako, elimu yako, kazi yako, biashara yako, nyumba yako, familia yako, katika jina la Yesu Kristo imekuwa kwako. Sema niko huru.
Kuzaliwa kwako ni faida, tena ni faida kubwa, si kwa familia yako peke yao, bali duniani kote, kwa sababu ya ufalme wa Mungu. Sijui nianze na kipi, maana miongoni mwa watu waliojaliwa roho wa neema mbalimbali na mito ya mafuta ya upako, wewe u miongoni mwa wana wa ukikoo huo. Aha, acha nianze na siku ya tano ya uumbaji wa Mungu, siku ya maongezeko, siku inayobeba roho wa neema, uzima, uzao na maongezeko juu ya nchi, siku ya kuonekana vitu, siku ya ukomavu wa uumbaji wa Mungu wakati akiumba dunia, ambapo Biblia Takatifu inatuambia wanyama kama vile nyangumi wakubwa wa kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya maji, nchi na angani, na vikabarikiwa. Ndipo historia yako na Mungu, mfalme na Bwana wa viumbe vyote juu ya nchi ilipoanzia. Ukiwa na umri wa miaka 5, kibiblia siku ya 5 wazazi wako walishuhudia roho wa neema na unabii wa Kristo alikuwako juu yako, kukuonesha na kukufunulia mambo ya ufalme wa Mungu na mambo yaliyowazunguka wanafamilia. Hakika wazazi walibaki kama Mama Maria, mama wa Yesu, alipoyaona mambo makuu ya Yesu Kristo akiwa na miaka 12, alibaki kuyahifadhi na kuyaandika. Historia yako ukiwa na umri wa miaka 5 inatufunulia roho wa neema, ufunuo, hekima, nguvu, maarifa na ufahamu, na roho wa unabii wa Kristo juu ya ufalme wa Mungu na maisha ya Mungu katika mwili wa Kristo na duniani kote.
na azma yake kwa wanadamu ya kuishi maisha ya utele na kufurahia roho wa neema na utoshelevu. Kwa historia yako ni roho na maisha ya vizazi hata vizazi. Inatuonyesha mwishoni mwa miaka ya 70 kwa namba ya kinabii ndipo Mungu alipokupa ulimi, upanga, fimbo ya utawala na ushindi upatikanao na neno lake kinywani mwako kwa mataifa kupitia huduma mbalimbali za Roho Mtakatifu katika roho wa neema, sifa na kuabudu. Umishonari wa kitume, ualimu, uinjilisti na uchungaji wa neno la ufalme uliopewa na Bwana na mfalme wetu duniani kote, kama asemavyo Nabii Isaya, naye anifanya kinywa changu kuwa kama upanga mkali. Wana na urithi wa Mungu Baba hapa duniani, tuna kauli isemayo kuwa wakati huficha mashujaa, wakati huo huo huwafunua mashujaa. Najua zipo kurasa katika Biblia ambazo si wana wengi ndani ya ufalme hupenda kuzisoma. Kurasa hizi ni zile zilizobeba historia ya fulani akamzaa fulani. Hakuna shujaa asiyekuwa na historia, hakuna mfalme asiyekuwa na kwao, hakuna kuhani asiyetoka katika familia ya kikuhani. GeordavieTV ni mfalme mwenye historia. Alizaliwa mwaka 1965 katika mkoa wa Singida kwa baba na mama Moses Kasambale aliyekuwa daktari wa binadamu na mama mwenye jina la Phoebe. Mama aliyekuwa amechanganya damu ya Kisomali, Kiarabu na Kitaliano. GeordavieTV ambaye aliishi na wazazi wake katika mikoa tofauti tofauti ya Tanzania kwa sababu ya uhamisho wa kazi ya mzazi wake. Wakati mwingine alilazimika kukaa na kulelewa na bibi yake ajulikanaye kwa jina la Mary. GeordavieTV alikulia Singida na baadaye akahamia jijini Dar es Salaam kuishi na wazazi wake na baadaye kupata elimu ya sekondari katika shule ya Minaki iliyoko katika mkoa wa Pwani. Baadaye alikwenda Mombasa kusomea elimu ya umishonari katika chuo kijulikanacho kwa jina la Youth with a Mission YWAM. Mwaka 1995 hadi 2012 alifanya mafunzo ya utumishi kutoka katika chuo cha Destiny Christian kilichopo Burnsville, Minnesota, mahali ambapo alipata nafasi ya kueneza ufalme wa Mungu maeneo ya Oakland, California na kwenye miji pacha ya Minnesota katika kipindi chote cha mafunzo yake. Mwaka 2013, Nabii Mkuu, balozi wa ufalme wa Mungu GeordavieTV alitunukiwa shahada yake ya uzamivu PhD ya Chuo Kikuu cha Amerika. Na huu ndio mwisho wa makala hii ya historia ya mtumishi wa Mungu Nabii Mkuu GeordavieTV. Usiache kutufuatilia wiki ijayo tunapoendelea na sehemu ya pili ya makala hii ya historia ya mtumishi wa Mungu GeordavieTV. Makala hii imeandikwa kwa kalamu ya mchungaji Erney Mbala. Na msimuliaji wako ni mimi Mary Kopwe katika kipindi hiki cha Yaliyojiri Ndani ya Wiki.
Safari ya kinabii ya mtumishi wa Mungu GeordavieTV siyo ya kumaliza kwa dakika chache, bali ninakuahidi kuwa historia hii itaendelea. Ufunuo huu utakujia kwako tena wiki ijayo. Kuna mengi ambayo tumejifunza kutoka kwa mtumishi huyu wa Mungu GeordavieTV, kutoka katika mwanzo wa unyenyekevu, kupokea maono hadi sasa ambavyo ameendelea kukua na kuongezeka katika jina la Yesu Kristo, na zaidi sana kuweza kuwafikia maelfu kwa maelfu duniani kote. Kwa kuupokea wito tu na kuukubali na kutembea sawa sawa na kile ambacho Roho Mtakatifu amewekeza ndani yake. Tukutane tena wiki ijayo tukiendelea na simulizi hii, ufunuo huu wa kiroho kutoka kwa mtumishi wa Mungu Nabii Mkuu GeordavieTV. Mwana wa Mungu, na huu ndio mwisho wa kipindi hiki cha Yaliyojiri Ndani ya Wiki. Tukutane tena wiki ijayo, lakini naomba nikusisitize mwana wa Mungu, usisahau kulike, kushare na kusubscribe kipindi hiki. Lakini zaidi sana kutuandikia maoni yako ya kitu gani umejifunza katika kipindi hiki.
Tukutane tena wiki ijayo. Mwana wa Mungu, ulikuwa nami Mary Kopwe kama mtangazaji wako. Nakutakia wiki njema yenye furaha, amani na kicheko. Pokea wito Bwana aliyekupatia.